Karibisha ni kwa ajili ya kipindi cha mwisho, kipindi cha jioni ya leo, kipindi cha unabii wa Biblia. Tumekuwa tukichunguza na kuangalia haswa kitabu kile cha Danieli na hata kitabu cha Ufunuo. Tumekuwa tukiangalia vitabu hivi kwa undani, na hivyo ningependa tuombe kwa sababu ya muda, kisha tuweze kuanza ili tukuwe na wakati mwafaka wa kuelewa nini ambacho Mwenyezi Mungu ametuandalia jioni njema hii. Basi wacha tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu uliotupenda sisi, na hata ukamtoa mwanao wa pekee Kristo Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za kila mmoja wetu. Tunashukuru ni kwa ajili ya kutujalia kuelewa kwamba umeweka historia ya dunia katika neno lako. Mambo yaliyofanyika yanaendelea kufanyika na mambo ambayo yanakuja katika ulimwengu, na ukatufunulia mbinu zote za shetani ili kwamba shetani asipate kutushinda. Nena pamoja nasi, tufunulie siri za ajabu ambazo umeweka katika neno lako. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Sasa mtumishi, tumekuwa tukiangalia sana sana kitabu cha Danieli, maana ni Yesu mwenyewe aliyetuagiza tusome kitabu cha Danieli, na tukisoma tuelewe. Danieli akaonyeshwa mambo ya ajabu ambayo ni ya siku za mwisho duniani. Maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 14 kama tulivyoangalia, na hata mstari wake ni wa 15, maandiko yanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote. Kwa hivyo si lazima watu waamini. Kwa hivyo usifikiria kwamba tumekuja kutafuta washiriki ama tumekuja ili kwamba lazima uamini. Si lazima. Maandiko yanasema itakuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu akasema habari hizo njema za ufalme. Tukisoma kitabu cha Danieli tutaelewa. Mathayo 24 na mstari wa 15, maandiko yanasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Baba Yesu akasema tunahitajika ili tuweze kufahamu tusome kitabu ni kile cha Danieli. Tukawa tunaangalia Danieli 7 na kuanzia mstari wake ule wa kwanza, tukaona Danieli katika maono, ndoto akiwa amelala, alionyeshwa wanyama wakubwa wane, wote wa namna mbalimbali wakitoka baharini. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Na maandiko yanasema mabawa yake akafutuka manyoya na akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Mnyama wa pili, maandiko yanasema ni kama ndubu. Na mnyama wa tatu ni mnyama ambaye anaitwa chui, ambaye ako na vichwa vinne na ako na mabawa manne kama ya ndege. Na mnyama wa nne, maandiko yanasema ni mnyama wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, aliyekula na kuvunja vipande vipande. Na mnyama yule alikuwa na pembe 10. Danieli alipoangalia sana, akaona pembe nyingine ndogo ikasuka katikati ya zile pembe 10, na ilikuwa ndogo na ikang'oa pembe tatu katika zile za kwanza. Na ilipong'oa pembe tatu zikabaki 7, naye akawa 8 pembe mdogo. Pembe mdogo alikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilikuwa kinanena maneno makuu. Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake ni ule wa 8. Wenye kusoma tafadhali ende usome Danieli. Wapendwa, tukawa tunaangalia, je, wanyama wakubwa wane wanaotoka baharini wanasimamia kitu gani? Nipe habari Danieli 7, msomaji wangu, mstari wake ni ule wa 17. Yaani ni mapenzi ya Mungu tuelewe siri hizi za ajabu ambazo ziko katika maandiko. Nipe habari Danieli 7, nipe 17 msomaji.
Biblia inasema
Habari za wanyama wakubwa wane wanasimamia kitu gani? Nipe habari.
wanyama hao wakubwa walio wanne
Yaani simba, ndogo, chui na mnyama wa kutisha.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Tulia. Kwa hivyo maana ya wanyama ni mfalme na mnyama akiwa peke yake. Danieli 7 nipe 23.
23 inasema
Safi mwalimu wangu.
akanena hivi,
Maandiko yanasema akanena hivi.
huyu mnyama wa nne
Maandiko yanasema huyo mnyama wa nne.
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kwa hivyo maana ya mnyama katika dunia Mnyama ni ufalme wenye kutawala dunia, lakini hizi falme zinatoka baharini. Bahari inasimamia nini? 17:12 kitabu cha Isaya, msomaji. Isaya 17 na mstari wake ni wa 12. Wanyama wanaonekana wanatoka baharini, na wanyama hawa wanasimamia falme. Mnyama wa kwanza, ufalme wa kwanza kutawala dunia. Mnyama wa pili, ufalme wa pili kutawala dunia. Msomaji,
Isaya 17.
12, bahari inasimamia kitu gani?
Aha, uvumi wa watu wengi
Aha. Watu wengi,
wanavuma kama uvumi wa bahari.
asante. Kwa hivyo watu wengi wanafananishwa na bahari. Malizia andiko.
Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi,
Ehe. Mataifa. Safi, tulia pale. Kwa hiyo watu wengi katika mataifa wanafananishwa na bahari, wanafananishwa na maji mengi. Kwa hivyo hizi falme zinatoka baharini ni falme zinatoka maeneo yaliyo na watu wengi, densely populated areas. Falme hizi zinatokea na zinateka dunia, msomaji. Ni falme zinafikia kuteka dunia mzima. Ukiangalia ufalme wa kwanza tuliangalia jana na hata juzi na hata sijui niseme mtondo,
hata mtondogo
tukaangalia mnyama wa kwanza, ufalme wa kwanza, tukaona ni ufalme wa Babeli. Na ufalme wa Babeli tukaona ulipoinuka duniani uliinuka maeneo ambayo shetani alisema ataweka kiti chake cha ufalme. Kwa vile maana ya kwamba serikali ya Babeli ikatekwa na shetani na ikaleta mambo fulani duniani. Serikali ya Babeli, masuala ambayo yamechukuliwa mpaka na watu wa dini wakayachukua kama ni mambo ya kiibada na ni kama ni mambo inahusiana na Mungu, kumbe si mambo ya Mungu. Kama gani? Tukagundua Babeli walianzisha ibada ya kuchonga sanamu, kutengeneza sanamu na kuinamia sanamu. Tukasoma Danieli 3 kuanzia 1. Tukagundua ya kwamba Mungu alikataa ibada hizi za sanamu na akasema kanisa lake alifai kuwa na uhusiano na masanamu. Tukasoma Korintho wa pili 6:16. Tukaona ibada ya sanamu, watu wote ambao wanaabudu sanamu ukiwafuatilia, kuna mwanamke ambao anaheshimu kama Mungu, wanampa sifa, wanampatia utukufu kama wa Mungu. Tukagundua Wababeli wa kitambo waliheshimu mwanamke aliitwa Malkia wa mbinguni, mfalme wa kike, Queen of Heaven, mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye aliheshimika kama Mungu, aliitwa Malkia wa mbinguni. Na huyu mwanamke walimuita Semiramis, aliyekuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Tamuz, ambaye alitambulikana katika Babeli ya kwamba ndiye mkombozi wa ulimwengu, akiheshimika na akawa na sherehe kubwa ambayo ilikuwa inafanyika kila tarehe 25 mwezi wa 12. Nikakwambia ukiwa na andiko inasema tunafaa kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12, nitafurahi sana kuona andiko hilo, nami nitasherehekea kama wewe. Maana kitabu nilikuwa nasherehekea pasipo kujua, baadaye nikagundua kumbe hiyo ni sherehe ya kishenzi, ni ya kishetani, ni ya kipagani, si ya Mungu. Ndio maana mlevi anaenda akianguka anguka akisema leta sikukuu bwana. Kwanza akiona umetoka Nairobi ama umetoka town, anakuambia wapi sikukuu bwana, leta pesa tukakule sikukuu. Yaani ni mlevi na anaitisha sikukuu ya Yesu. Inawezekanaje? Ndio maana hii sikukuu unapata watu wanaenda kesha usiku, wanasema tunaenda kushika mtoto Yesu akizaliwa, kumbe anaenda kushika mtoto mwingine kwa njia nyingine. Unajua kwa njia gani, msomaji? Wakati ule wa Disemba mwezi wa 12 tarehe 25 tulisoma Yeremia 52 mstari wa 31, tukaona ni katika serikali ya Babeli kulikuwa na sherehe hiyo, ndio kulikuwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna Wakristo ndani ya Biblia walisherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu hawakusherehekea, mitume wa Yesu hawakusherehekea, Wakristo ndani ya Biblia hawakusherehekea. Hawa waleo walitoa wapi sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12? Sherehe ya Wababeli, wapagani wa kitambo. Utapata wasichana wanaomba ruhusa, wanasema tunataka kwenda kesha. Vijana wanasema tunaenda kesha usiku kushika mtoto Yesu. Wakienda wanaenda huko wakisema baby Jesus, yaani Yesu ni mtoto kila mwaka. Kila mwaka Yesu anafanywa kuwa nini?
kila mwaka mtoto.
Mtoto. Watu wanasahau ya kwamba Yesu alizaliwa mara moja, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akafuka, akapaa kwenda mbinguni. Yesu si mtoto tena.
Wanaenda kumfanya Yesu mtoto kila mwaka, wanamdharau Yesu. Alafu wasichana ikifika masaa ya saa 6 baada ya kushika mtoto Yesu, ambaye ni Yesu hayuko, ni mtoto hayuko, baada ya kumshika wanaamua wakati wazazi wameanza kuzinzia sinzia, wanatoka wanachembeka, wanajifanya wameenda nyumbani, wamechoka kukaa kanisani. Kumbe ataingia ndani ya mahindi. Unajua mtumishi, wakati huo ndio mahindi imekomaa huko, wanajificha huko ndani ya mahindi.
Nakwambia wanagaragaza
Oi, kesho yake, kesho kutwa, hiyo siku ingine unaanza kuona mtu anaanza kutapika, unashindwa nini? Ameanza kutapika ovyo ovyo, kidogo kidogo anaanza kushiba kushiba.
ati ni kumzaa Yesu.
Alikula sikukuu mara ngapi? Mara mbili. Alikula chapati akashiba hiyo siku, akakula kitu kingine akashiba, kashiba ya miezi 9. Kashika mtoto. Yule mtoto alikuwa anasema ni Yesu anaenda kushika, kumbe ni mtoto mwingine. Ukora mwingi unafanyika na Christmas. Hii Disemba hii iko na mambo ya ajabu. Shetani ameleta sherehe na Yesu akasema, nipe kitabu cha Amosi 5. Nataka kuingia ufalme wa pili mtumishi. Nipe Amosi 5, nipe mstari wa 20 kama sijakosea.
Sana.
Amosi 5, nipe mstari wa 20. Maandiko yanasema kitu gani?
Je, siku ya Bwana
Nipe 21 nzuri.
21 inasema,
5:21 kitabu cha Amosi inasema,
mimi nazichukia sikukuu zenu
Mungu anasema mimi nazichukia sikukuu zenu.
na sidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Hayo makutano ya dini mnakutanika, ati mnasema mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Hiyo Yesu hayuko hapo, hiyo ni ya shetani. Mganga anasherekea, mlevi anasherekea, mchawi anasherekea, lakini sherehe za Yesu hazisherekewi na wapagani. Hiyo inasherekewa na wapagani, hata watu ambao hawamjui Mungu inasherekewa dunia mzima hiyo sherehe. Lakini ile Yesu alisema watu wakule Pasaka, watu waliacha kusherekea. Yesu akasema watu wa kila Pasaka waoshane miguu, watawadhane miguu. Niambie, ni kanisa gani wanaoshana miguu wakikula Pasaka, wakila meza ya Bwana?
Hakuna, hakuna.
Kanisa moja la Mungu. Hao wengine wote waliacha mpango wa Biblia, wanafuata nadharia, mambo ya msomaji.
Naam.
Sasa si uko hapo leo, niko katika ufalme wa pili ndio nataka kuangalia. Tukaangalia pia ufalme wa Babeli ulipoanzia ibada ya sanamu. Ibada hii pia inaendanisha na jua, mwezi na nyota. Ndio Babeli wa kitambo wakaanzisha ibada kubwa ya mungu wao mkubwa alikuwa anaitwa jua, siku ya kwanza ya juma, na wakaita siku hiyo sawasawa na mungu wao mkubwa, ikaitwa Sunday, mungu jua.
Day
Wakaanzisha ibada ya siku ya pili ya juma, wakaanzisha ibada ya mwezi, na wakawa siku ya pili wanaabudu mwezi. Hiyo siku
man
inaitwa kutoka na jina moon, ikaitwa Monday. Na hizo siku zingine wakaabudu masayari, wakaabudu sayari mtumishi.
ndio.
Wakaabudu sayari na wakaabudu miungu mingine ambayo si Mungu wa kweli wa mbinguni. Kila siku wakawa na Mungu wao. Lakini wakati ilifika wakati fulani, watu wa dini, watu wa kanisa wakaamua kuembrace ama kukubaliana na ibada hiyo ya siku ya kwanza ya juma, siku ya jua. Sasa siku hapo nitakuja kufundisha kwa undani. Sasa mtumishi, na tukaona ibada hiyo ni ibada ya Baali, na watu wote walio katika ibada hiyo ya Baali hata waleo wanafukisa moshi. Tulisoma Wafalme wa Pili 23 mstari wa 5. Tukaona ibada ya Baali ndio ibada watu wanafukisa moshi, uvumba.
Uvumba.
Umeiona ibada iko na masanamu na watu wanafukisa nini?
Uvumba.
Uvumba, moshi. Ukiona ibada kama hiyo, hiyo ni ibada ya Baali, toroka huko. Semaji, si huko hapo.
Naam.
Tukaona ufalme wa Babeli vile uliisha. Uliisha kwa njia gani? Mfalme alikuwa anaitwa Mfalme Belshaza, mfalme wa Babeli. Baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kuacha ufalme, akajiinuka mfalme mwingine, mtoto wake alikuwa anaitwa Belshaza. Akatawala katika serikali ya Babeli, akaamua kwenda kinyume cha Mungu, akaamua kutumia mvinyo, kunywa pombe, akatengeneza karamu kubwa, sikukuu, watu akanywa pombe, akaitisha vyombo vya Mungu vya hekalu la Mungu ambavyo vilitoka Yerusalemu, akaamua kuvitumia kunywea pombe ama mvinyo. Unajua, alipokuwa anakunywa pombe pamoja na wakuu wake, masuria wake, wake zake, wasichana wazuri wazuri, walikuwa wanafanya catwalk huko, catwalk ya kwanza, walikuwa wanacheza mbele ya mfalme.
Wakinywa divai. Wakati ilikuwa inafanyika hivyo, wanajifurahisha wakimdharau Mwenyezi Mungu. Kitanga cha mkono kikaandika ukutani, Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Mene, Mene, Tekeli,
Maandiko yanasema tafsiri ya maneno hayo. Danieli 5, nipe habari 25.
Danieli 5:25 Biblia inasema,
Kama unafikiria tunasoma Biblia yetu, ninakusii chukua kalamu, karatasi, andika mafungu, enda nyumbani, chukua Biblia ambayo unasoma, angalia kile tunasoma kama ni hivyo. Kusudi la Mungu ni kwamba watu wasipotee, waokolewe kwa kujua kweli. Hakuna mtu ataokolewa katika uongo. Wale ambao wanakataa ukweli wa Mungu, wokovu hawatauona. Msomaji, nipe habari
na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli, Peresi.
gani? Ndiyo na safi.
Na tafsiri ya maneno haya
Maandiko nasema na tafsiri ya maneno haya ambayo yaliandikwa Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu mfalme wako na kuukomesha.
Gani? Mene. Mungu akahesabu ufalme wa Babeli, watu waliofika mahali pa kumdharau Mwenyezi Mungu, akahesabu ufalme huo akaukomesha. Safi, ndiyo.
Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Nawe angalia, mfalme Belshaza akapimwa katika mizani na akaonekana ya kwamba amefanya nini?
Amepunguka.
Amepungua. Endelea.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Ndiyo. Mungu akasema ufalme wa Babeli umegawanyishwa na umepewa.
nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Asante. Ufalme wa Babeli ukapewa mataifa mawili duniani, taifa la Wamedi na taifa la Waajemi. Mataifa mawili yakatengeneza ufalme moja, ufalme unaitwa Medo-persian Empire, ufalme wa Medi na Waajemi. Msomaji, ufalme wa Medi na Waajemi katika Danieli 2 unafananishwa na kifua na mikono ya fedha, kama vile ufalme wa kwanza wa Babeli unafananishwa na kichwa cha dhahabu.
Naam.
Katika Danieli 7 vile ufalme wa Babeli unafananishwa na mnyama anaitwa simba, ako na mabawa ya tai. Ufalme wa pili unafananishwa na mnyama anaitwa dubu, ambaye alikuwa amenunua upande moja na ako na mifupa ya mbavu mitatu kinywani mwake. Sasa msomaji, ufalme huo katika Danieli 8, ufalme wa Medi na Waajemi pia unafananishwa na kitu kingine, lakini kabla tuniangalia pale, malizia kwanza andiko hapo mahali nasoma, ndipo mstari wa 30.
Mstari wa 30, Danieli 5. Usiku huo huo
Maandiko anasema usiku huo ambao mfalme Belshaza alikuwa ametengeneza karamu, akamdharau Mungu, akawa na kunywa pombe,
Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa.
akafanya nini? Wewe hujui ni siku gani Mungu ataamua amalizane na wewe. Angalia, kwa sababu huenda katika mienendo yako uendi sawa na Mungu, na hujui ni siku gani Mungu ataamua aachane na wewe uangamie. Maana Belshaza aliamka kama kawaida, akashinda kama kawaida, akafikiria ni biashara kama kawaida, akaweka sherehe kubwa. Na unajua ni katika sikukuu na sherehe sherehe watu wanaweka, hasa mpaka zinawekwa usiku, ndio watu wanakuwa na maovu mengi. Si ni kweli?
Ni kweli.
Pombe iko huko, uzinzi wa sherati uko huko, watu ulafi wa nyama uko huko.
Ndio. Mpaka za nguruwe.
Unaona? Yaani ukora mwingi unafanyika wakati wa sikukuu. Sasa Belshaza kujua ya kwamba usiku wake wa mwisho ni huo, akafa, akauawa. Maandiko anasema akauawa. Malizia.
Na Dario
Na Dario Mumedi.
akaupokea ufalme.
Asante. Kwa hivyo ufalme wa pili kutoka dunia ukachukuliwa na Dario Mumedi, ndiye alikuwa wa kwanza kutawala katika ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ufalme wa Wamedi na Wajemi ulitengenezwa na mataifa mawili. Taifa la kwanza kuja lilikuwa ni taifa la Wamedi likiongozwa na mfalme Dario. Taifa la pili kuja baadaye ilikuwa ni taifa la Wajemi likaunganika na Wamedi wakatengeneza serikali moja ya Wamedi na Wajemi. Danieli 8, nipe mstari wake ni ule wa 20. Danieli 8:20, msomaji nipe habari.
Yule kondoo Mume uliyemuona
Maandiko anasema yule kondoo mume uliyemwona aliye na pembe mbili,
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Uamedi na Uajemi.
ufalme wa Medi na Wajemi ukafanishwa pia katika Danieli 8:20 na kondoo mume aliye na pembe mbili. Msomaji, pembe ya kwanza inasimamia Wamedi, pembe ya pili inasimamia Waajemi.
Naam, ndiyo.
Na ukiangalia Danieli 11 anza moja usikie, utapata serikali ile iliinuka wafalme. Mfalme wa kwanza kwa ufalme ule ni Dario Mumedi, akainuka mfalme mwingine na akainuka watatu, na hata mfalme wa nne ndio mfalme wa Wamedi na Wajemi ukaisha, ukainuka mfalme wa tatu. Lakini kabla tujaangalia ufalme wa tatu, sasa nipe habari usikie.
Tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario
Katika mwaka wa kwanza wa Dario Mumedi,
Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu.
nalisimama mimi Danieli ili nimthibitishe mfalme, nilisimama ili nimthibitishe mfalme Dario katika ufalme wake.
Nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli.
Ndiyo akamwambia nitakuonyesha yaliyo kweli. Yaani Bwana akamwambia Danieli, maana ndiye alimthibitisha mfalme, akamwambia nitakwambia yaliyo kweli. Twende.
Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi.
Ndiyo akamwambia baada ya Dario Muamedi kutainuka wafalme wengine watatu katika Uajemi. Kwa hivyo Uajemi walipoinuka wakaanza kupata nguvu kuliko Waamedi. Ndio maana ndugu amelio upande moja, upande moja ulikuwa unasimamia Waajemi uliinuka zaidi kuliko Waamedi. Endelea kusoma.
Naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote.
Tulia. Mfalme wa nne atakuwa na nguvu kuliko au wafalme wengine wote. Unajua mfalme wa kwanza, si nimekwambia alikuwa ni Dario Muamedi.
Ndio.
Alafu kukainuka wafalme wengine wangapi?
Watatu
Watatu. Au wafalme watatu ambao waliinuka baadaye. Wa kwanza alikuwa anaitwa Koreshi ama Cyrus Mwajemi. Wa pili katika Uajemi alikuwa anaitwa Dario Mwajemi. Dario walikuwa ni wawili, Dario Muamedi na Dario Mwajemi. Alafu kukainuka mwingine anaitwa Artashasta, Artaxerxes Kiingereza, anaitwa Artashasta Kiswahili. Akainuka naye watatu. Alafu wa nne alikuwa mfalme aliyekuwa tajiri kuliko wote, alikuwa anaitwa mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero ndiye aliyemuoa Esther aliyekuwa malikia. Nakumbuka, nafikiri tunakumbuka historia hiyo.
kabisa.
Hiyo ni Esther 3, si ndio?
Naam.
Naam, nashukuru sana kwa wale ambao wanafuatilia Biblia. Kwa hiyo Esther ndiye alikuwa malikia wakati wa mfalme Ahasuero akifanya nini? Akitawala. Wakati kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mordekai. Si mnakumbuka Mordekai?
Ndio.
Naam. Kando na Mordekai kulikuwa na Haman. Dario baada ya kuwa Ahasuero anatawala katika ufalme ule, ukawa na Haman, ukawa na Esther, ukawa na Mordekai. Hiyo ni serikali ya Wamedi na Waajemi. Sasa hii serikali kuna mambo waleta duniani. Unajua mambo gani? Na haya mambo watu wengi wasijue ya kwamba waliyatoa katika ufalme wa Wamedi na Waajemi. Sasa msomaji, nipe habari Danieli 6. Danieli 6 inatuonyesha tabia gani ufalme wa Wamedi na Waajemi waleta duniani, sawa sawa na vile Babeli ya kwanza duniani iliteka dunia kwa mafundisho yake. Pia Wamedi walikuja na mambo yao, na mambo ameteka watu na watu wana habari. Nipe habari usikie.
Danieli 6.
Anza moja.
Ilimpendeza Dario
Ilimpendeza Dario kuweka.
kuweka juu ya ufalme maliwali 120.
Kwa hivyo Dario aliweka katika ufalme wake maliwali, magavana 120. Nipe mstari wa 3 kwa sababu ya muda.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
Sasa baada ya mfalme Dario kuweka katika ufalme wake maliwali 120, alichagua wakubwa watatu wa kusimamia au maliwali na kusimamia ufalme ule, lakini Danieli akawekwa kuwa mkubwa wao wote. Sasa ilipofanyika hivyo, sasa rudia mstari wa 3 sikia.
Mstari wa 3 Biblia inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
Sasa Danieli akawa amepata sifa kuliko wakubwa wote na hata maliwali magavana waliotawala pamoja naye.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake,
Ndiyo ilikuwa Danieli alikuwa na roho bora, roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Endelea kusoma.
naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Naye mfalme akaazimu kumweka katika ufalme wake wote. Endelea kusoma.
Basi mawaziri na maamiri
Ndiyo mawaziri na maamiri wakafanya nini?
wakatafuta sana kumpata sababu ya kumshtaki Danieli
Wakaanza kutafutia Danieli makosa, sababu ya kumstaki.
kwa habari za mambo ya ufalme,
Wakaanza kutafuta sababu ya kumstaki Danieli katika mambo ya ufalme. Endelea.
lakini hawakuweza kuona sababu
Hawakuweza kuona sababu ya kumstaki wala hakuwa na kosa.
wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu,
Ndiyo, Danieli katika kazi yake alikuwa ni mtu mwaminifu katika kazi alikuwa anafanya.
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndiyo, Danieli hakuwa na hatia, hakukuwa na sababu anaweza shtakiwa. Danieli alikuwa mwaminifu katika ufalme aliyokuwa anatawala. Msomaji, endelea kusoma.
Biblia inasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo
Ndiyo. Ndiyo. Wakasema huyu Danieli hatutaona sababu ya kumshtaki.
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Oh. Wakatafuta vile watashtaki Danieli, wakaona Danieli hawezi patikana makosa katika mambo ya kifalme, lakini tukimtafutia makosa katika sheria ama amri za Mungu wake tutampata. Maana tunajua Danieli hawezi kubali kuvunja amri za nani? Za Mungu ama sheria za Mungu.
Kama
Walifanya nini? Endelea kusoma.
basi wale mawaziri na maamiri
Wakaketi chini wale maamiri na mawaziri. Kwani ina maana ya kwamba mtumishi, ina maana ya kwamba hawa walikuwa ni watu, ina maana ya kwamba watu walikuwa ni watu wa dini,
walikuwa ni watu wa dini
ina maana ya kwamba walikuwa wanajua sheria na amri za Mungu zinasema nini.
kabisa,
Kwa hivyo ndio maana walikuwa wanatafutia Danieli makosa katika sheria hizo za Mungu, si ndio?
ndio walizijua
Kwa hivyo alizijua, eh? Okay. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata wao wenyewe hawakuwa tayari kushika hizo sheria.
kweli.
Betri, asante. Kwa hivyo maandiko yanatuambia ya kwamba wakatafuta sababu, na hivyo wale wakatafuta sababu ya kumstaki Danieli katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Sasa walifanya nini ili wamtafutie makosa? Endelea kusoma usikie.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
Sasa wale viongozi wa kiserikali wakakuja kukusanyika pamoja mbele ya mfalme. Endelea. Aendelea msomaji.
wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Nini? Ndiyo. Endelea.
Mawaziri wote wa ufalme
Mawaziri wote wa ufalme.
na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Soma. Wakakusanyika viongozi wa kiserikali, wakaketi chini, wakaendea mfalme wakamwambia, wamepatana, wameshauriana. Kwa hivyo ina maana ya kwamba shetani akitaka kuteka watu wa Mungu anatumia viongozi hata wa kiserikali na hata viongozi wa kidini na watu wa kidini ambao wanajua hata Mungu vile anasema. Wakasema tumepatana, tumeshauriana. Msomaji, ukisikia nimetulia unajua,
ili kuweka amri ya kifalme
ili wapate kuweka amri ya kifalme. Kwa hivyo amri ambayo anaweka ya kifalme ni ya kupigana na sheria ya nani?
Msemaji?
Na kupiga marufuku naam
Tuko pamoja na wewe. Sheria ambayo anaweka ya kifalme ni ya kupigana sheria ya nani?
ya ufalme ya Mungu.
Ya Mungu. Maana wanataka kushika Danieli katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa hivyo wanapoweka sheria ama amri ya kifalme, wanataka kukwaza ile ya Mungu.
Ndio
Endelea kusoma.
kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Ndiyo. Isipokuwa ndiyo. Soma. Hebu tulia kwanza. Wakasema ya kwamba mtu yeyote atakayeomba kwa ndua kwa Mungu mwingine awaye yote isipokuwa kwa mfalme Dario, anafaa tupwe ndani ya tundu la nini? La simba. Na hao watu walijua kwamba wanakwaza Danieli katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Wake.
Kwa hivyo walielewa sheria ya Mungu inasema nini, lakini wanataka kumkwaza Danieli katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Wakatengeneza sheria ya kifalme ya kwamba ibada yote ielekezwe kwa nani?
Kwa mfalme.
Kwa mfalme Dario, ibada isielekezwe kwa Mungu wa mbinguni. Msomaji, nipe mstari wake ni ule wa umefika, nipe mstari wa 7,
Naam. Wa 7 nimesoma.
nipe 10 nzuri, nipe mstari wake wa 10.
Mstari wa 10 Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Hata Danieli yale maandiko yaliyoandikwa ya kwamba hakuna mtu anafaa kuonekana akiabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu, isipokuwa Dario. Sasa hayo maandiko akapelekwa mfalme, mfalme akaweka sahihi, kama vile rais wa nchi ya Kenya, wabunge wakiketi chini katika bunge wanatengeneza katiba ama wanatengeneza bill fulani, wanampelekea mfalme, anaweka nini? Sahihi, na inapitishwa kama sheria.
sahihi,
Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Mfalme alipokwisha kuweka sahihi, Danieli akajua habari hizo. Alipoelewa habari hizo akafanya nini? Nipe habari.
akaingia nyumbani mwake,
Akaingia nyumbani mwake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
yalikuwa amefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Mara ngapi? Ndiyo. Mbele. Ndiyo. Tulia. Danieli hakutishiwa na jambo hilo. Danieli alipojua kwamba sheria imewekwa, Danieli alipojua kwamba sheria ile imewekwa ya kwamba hakuna mwingine anafaa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa kweli wa mbinguni, samani isipokuwa mfalme Dario, na mfalme Dario amewekwa kama Mungu aabudiwe kama Mungu, akajua mimi siwezi kuabudu mwanadamu, nitaabudu Mungu wa kweli wa mbinguni. Maombi yangu nitaelekeza kwa Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni ndiye nitapigia magoti. Kuanzia ufalme wa Medi na Wajemi, mwanadamu akawa na tabia kutaka kujiinua, kutaka kuheshimiwa na kuabudiwa kama Mungu. Mwanadamu akataka apewe sifa za Mungu, sifa ambazo zinamstahili Mungu peke yake. Je, wa leo kuna watu ambao wanataka kupewa heshima na sifa ambazo zinamstahili Mungu peke yake? Ndiyo. Danieli wakati alipiga magoti mara tatu kila siku akiomba, na ilikuwa ni kawaida yake na tabia yake kufanya hivyo kila siku, kupiga magoti mara tatu kila siku. Wewe unapiga magoti mara ngapi kuomba?
Wengine hata waombi.
Tumishi. Wengine hata kwa kitanda tu. Kwa kitanda, unaona kwa kitanda mtumishi.
Ndio.
Hata anasahau kushukuru Mungu ya kwamba alimlinda siku nzima, akamjalia hata riziki ya hiyo siku, akasahau ya kwamba ni Mungu alimtunza.
Kweli. Kweli.
Pia akienda kulala akasahau ya kwamba ni Mungu peke yake ndiye anaweza kumlinda ili amke asubuhi yake akiwa salama.
Ndio.
Unajua, badala ya apige magoti aombe, unajua anafanya nini? Anapanda kwa kitanda, alafu anaanza kujifanya anaomba akiwa kwa kitanda, amejifunika blanketi. Unajua anasahau, analala, asubuhi ndio anasema amen, ndio anakumbuka alikuwa anaomba.
Hata anaamuka amechelewa, hata yemeni aseme.
Hatari sana.
Anaenda kusemea kazini.
Sasa hii ameni ambayo anasema asubuhi ataomba ya asubuhi saa ngapi kama anasema imeni ya usiku? Sasa inakuwa ni balaa, ni mchezo.
Danieli alipiga magoti mara tatu kila siku. Yaani alipiga magoti asubuhi anaomba, mchana akipata nafasi anaomba, na jioni anaomba. Na si kwamba Danieli hakuwa na shughuli nyingi, alikuwa nazo. Unajua Danieli, si unajua Danieli alikuwa ni mkubwa wa magavana, lakini bado alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa ni mtu wa kanisa, alikuwa mpenda Mungu, alikuwa mcha Mungu.
Ndio,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata viongozi wa serikali wanaweza kuwa na mcha Mungu, si ndio?
ni kweli.
Inawezekana wafalme wa dunia na viongozi wa kiserikali na wenye mamlaka katika dunia hii, inawezekana wawe kuna wale ambao wanafaa kumcha nani?
Kumcha Mungu
Kama Danieli. Na Danieli alikuwa a busy man, maana alikuwa anafanya kazi katika serikali, si ni kweli?
tena kwa uaminifu
Na alikuwa anafanya hiyo kazi kwa uaminifu, lakini alikuwa anapata nafasi ya kupiga magoti na kuomba asubuhi, mchana na jioni.
na kuomba na jioni,
Wewe unapiga magoti mara ngapi kuomba? Unachukua nafasi ya kuomba? Na kama ufanye hivyo, umepewa changamoto. Danieli alifanya hivyo mara tatu kila siku. Lakini Danieli alielewa ya kwamba ni Mungu peke yake ndiye anastahili kupigiwa magoti, si mwanadamu. Leo mtumishi, kuna watu ambao wanataka kuchukua sifa hizo za kupigiwa magoti.
ndio
Unajua kupigia kitu magoti ni kukiabudu. Unajua hivyo?
ni kusujudu.
Nipe Zaburi 95, nipe 6 usikie. Zaburi 95, nipe mstari wa 6 usikie. Ukipigia kitu chochote magoti unakiabudu. Tusikie.
Zaburi 95:6 inasema, njooni tuabudu,
Nipe 6 na iseme. Daudi akasema, njooni tuabudu, akitusujudu
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
aliye. Kwa hivyo ni nani anafaa kupigiwa magoti?
Bwana Mungu.
Ni Mungu aliyetuumba. Hakuna mwanadamu anafaa kupigiwa magoti, hayuko.
Hakuna.
Hata awe ni mfalme, hata awe ako na mamlaka gani dunia hii, hata awe ni kiongozi wa dini, hakuna mtu dunia hii anafaa kupigiwa magoti na mwanadamu mwenzake. Sifa hizo na utukufu huo unaomwendea Mungu peke yake. Msomaji
Lakini ndugu yangu, watumishi wanapoombea watu ati wameokoka, wao wanasimama
na mwalimu, tunaenda hapo, wacha tukuje pole pole. Nipe andiko katika kitabu ni kile cha Ufunuo 19. Nipe mstari wake ni wa 10. Unajua hata malaika mwenyewe, malaika alikataa akipigiwa magoti na kuabudiwa.
Kitabu cha ndio
Wakati Yohana wa Patmo aliona malaika amekuja kwake na akaona ile nuru amekuja nayo, Yohana wa Patmo alipiga magoti akaanguka mbele ya miguu yake amwabudu, amsujudie. Najua malaika alimuinua akamwambia usifanye hivi, mimi ni nani? Nipe andiko
19 Ufunuo mstari wa 10.
mstari wa 10. Safi.
Nami nikaanguka mbele za miguu yake ili nimsujudie.
Ili safi.
Akaniambia,
Malaika akamwambia Yohana wa Patmo
angalia, usifanye hivi.
akamwambia usifanye hivi,
Mimi ni mchori wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
na soma.
Msujudie Mungu.
Akamwambia anayestahili kusujudiwa, kupigiwa magoti, kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii
Soma. Ndiyo nini? Yaani malaika alijaribu kumwambia Yohana, walio na ushuhuda wa Yesu wako na roho ya unabii, roho ya kuelewa unabii wa Biblia. Na alafu mwingine aseme sisi hatuna roho. Wanafikiria ya mambo tunafundisha kwa hekima ya mwanadamu? Hapana, ni roho wa Mungu na roho wa unabii yanatusaidia kuelewa unabii wa Biblia.
wa Mungu.
Msomaji, kwa hivyo wale ambao elewi unabii wa Biblia hawana roho ya unabii.
Naam, wa Mungu.
Sasa mtumishi, sasa malaika mwenyewe alikataa kupigiwa magoti.
Naam, magoti.
Petro naye alipokuwa anaenda kwa Kornelio, Matendo ya Mitume 10 nipe 24, alikataa hata yeye mwenyewe kupigiwa magoti. Kwa hivyo heshima ya kupiga magoti mwa Mungu peke yake ndiye anafaa kupigiwa magoti, si mwanadamu. Nipe habari tunapoelekea kumaliza. Msomaji,
Matendo ya Mitume 10
24 teremka mpaka 25,
fungu la 24, Biblia inasema
na iseme
hivi,
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 24 na 25.
wacha nikuje palipo na mwangaza.
Mungu anakataa mwanadamu akipigiwa magoti.
Na hata malaika wa mbinguni si ati ndio wanafaa kupigiwa magoti ama kuabudiwa na kusujudiwa.
Biblia inasema
Hapana, anayestahili sifa hizo ni Mungu peke yake. Nipe habari.
siku ya pili wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangoja, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake.
Twende. Ndiyo. 25.
Petro alipokuwa akiingia,
Ndiyo. Petro alipokuwa anaingia nyumbani mwa Kornelio,
Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu,
akatoka ili amlaki. Sasa Kornelio akamwangukia Petro miguuni, akamsujudia Petro, akampigia magoti.
akamsujudia.
Twende.
Lakini Petro akamuinua akisema,
Akafanya nini? Petro akamwinua akasema, mimi nami.
simama, mimi nami ni mwanadamu.
Akamwambia, mimi ni mwanadamu wa kawaida, mimi si wa kupigiwa magoti. Anayestahili sifa hizo ni Mungu wa mbinguni.
Ni Mungu.
Kwa hiyo hao watu ambao wanaenda kupiga magoti mbele ya mwanadamu wenzao, hata waombe msamaha dhambi zao, wanakosea pakubwa. Unajua ni kwa nini? Ni Mungu pekee yake anafaa kupigiwa magoti na ni Mungu pekee yake anasamehe dhambi. La pili, hawa wahubiri ambao wanaimbia mtu njoo nikuombee uokoke, na hata hajahubiri kitu, amesoma fungu moja, hiyo ingine ni kurukaruka akisema kona roho, na baada ya kurukaruka anasema njoo nikuombee uokoke, njoo nikuombee uokoke, ninakutabiria jioni ya leo unaenda kubarikiwa, nataka kukuombea ukaende ukaokoke. Na unajua hiyo lugha ongeangi hawezi kuongea nayo nyumbani kwake,
Katika jina la Yesu
hawezi kufika nyumbani aambie mke wake, sijui roho huwa ameondoka akifika kwa mke wake ama kunaendaje?
anatoweka.
Yaani roho anakuja tu wakati anahubiri, akiwa na mke wake hakuji.
Ni kweli
Akifika nyumbani hawezi ambia mke wake, mke wangu nimechoka sana, niwekee maji niende nikaoge. Hawezi kumwambia hivyo.
hiyo sauti hakuna,
Imepotea.
ni Roho Mtakatifu.
Hiyo ni sauti ya kuitisha pesa wewe mtumishi.
Naam,
Sasa hebu angalia wale ambao wanaambia mtu njoo nikuombee uokoke, anakuja anapiga magoti mbele ya mchungaji, mchungaji anashika yeye kichwa akiwa amesimama, anamwambia rudia maneno ya nyumba yangu, anamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimechoka dhambini, nimechoka dhambini, kuanzia leo, kuanzia leo nakuja kwako, nakuja kwako, kuanzia leo nimeokoka. Alafu pastor anamwambia leta sigara tukanyange kanyange. Pastor anachukua sigara alafu anakanyaga, anasema ninakanyaga kila aina ya pepo na uchawi na mapepo ya sigara, nakanyaga katika jina la Yesu. Nakanyaga kama nani? Hata Petro hakukanyanga, ama Yohana alikanyanga, Paulo alikanyanga.
hakukanyaga. La hasha, la hasha,
Hii kukanyanga walitoa wapi? Sasa baada ya kukanyanga, anaambia yule ambaye alikuwa anaombea, enda ukisema umeokoka na uvute sigara tena. Unajua sigara atavuta mpaka kwa choo ndani akiwa amejificha, kwa sababu hiyo wokovu si ya Yesu.
tafadhali.
Huo ni waskala itakuja. Ataenda hivi angalie hivi aone yule pasta simuoni, sioni mshiriki wake, aingie kwa duka anunue sigara, aende kwa choo ama aende mahali
Kichaka.
kwa kichaka ajifiche. Sasa ile anavuta hivi kidogo tu pasta atokee, sijui sigara atameza ama ataweka kwa mfuko iende kimchoma.
Mwingine aliweka ndani ya mfuko, mwingine aliweka ndani ya mfuko.
Akifanya hivi Hiyo ni wokovu ya pasta, si ya Yesu.
Wacha ichomeke.
Maana ya Yesu, watu wanaogopa Yesu, hawaogopi pasta.
Kweli
Lakini ili nimalize, naomba niseme ya kwamba Yesu hakusema watu waombewe na pasta ili waokoke.
ni kweli,
Watu wanafaa kuokoka aje? Marko 16:15 usikie. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kupigiwa magoti na mwanadamu wenzake. Wachungaji ambao wanapigisha watu magoti wakiwaombea, hiyo ni makosa. Kama ni kuomba, pasta na wewe, nyinyi wote pigeni magoti muombe. Si pasta si mkubwa kuliko wewe. Pasta ni kazi amepewa ya kuhudumia kondoo, lakini hajaambiwa achukue sifa na mamlaka na heshima za Mungu. Najua namaliza.
ni kweli.
Ninapomaliza, si unipe habari andiko hilo.
16 Marko
15 usikie watu wanaokoka aje, ili uone wachungaji vile wameacha mpango wa Mungu, wameanza kufuata nadharia zao.
16.
Msomaji,
16:15.
twende habari.
Akaambia,
Maandiko anasema akawaambia Yesu,
enendeni ulimwenguni mwote
enendeni ulimwenguni mwote
mkaihubiri Injili kila kiumbe.
kwa ati mkarukaruke, ati mkafanye miujiza.
Mukaihubiri Injili,
Yesu alitumana akasema, enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
aaminie kubatizwa ataokoka.
Na ndiyo hatua ya kwanza ni kuhubiri nini?
Injili,
Na hatua ya pili ni kuamini nini?
kumwamini Mungu na kuiamini Injili ni kubatizwa, kuokoka.
Kuamini Injili. Na hatua ya tatu ni kufanya nini? Na hatua ya nne, unaona hatua hizo wachungaji wanaacha wapi?
Hawazioni.
Hawazioni hizo. Kazi ni kupigisha watu magoti mbele yao ili waheshimiwe kama Mungu. Na kuna watu ambao wameamua kuchukua sifa za Mungu. Saa ngapi? Angalia saa. Dakika 10. Haya, wacha nimalize. Dakika 5 za tosha ili tubakishe hizo 5.
Sawa.
Haya, barikiwa. Hizi sifa za Mungu wanadamu wengi wameamua kuzichukua. Unajua kwa njia gani? Kuna watu ambao wameamua kuchukua hata majina ya Mungu, sifa za Mungu, waheshimiwe kama Mungu.
Kweli.
Sifa ambazo zinafaa kumwendea Mungu peke yake, wanadamu wameamua kuzichukua.
Ndio.
Kwa mfano, chukua Biblia ya Kiingereza. Unajua wanajiita majina ya Kiingereza, chukua ile. Wanajiita majina ya Kiingereza. Viongozi wa dini wamefika mahali mpaka wanajipatia titles za Mungu na majina ya Mungu, maana wanapoitwa hivyo wanajifanya sawa na Mungu. Msomaji, jina moja la Mungu sikie, ili uone vile watu wamejifanya Mungu ndani ya makanisa, ndani ya dini zao.
Naam. Ndio.
Msomaji, nipe Ufunuo, nipe Zaburi 111, nipe kenda.
Naam. Zaburi.
Maana wanajipatia majina ya Kiingereza, na kwa sababu wanajua washiriki wengine wajui Kiingereza, ndio maana wanawadanganya. Nipe habari.
Kiingereza kinasema hivi,
Psalms 111 verse 9, King James Version Bible inasema,
he sent redemption unto his people.
antu alituma wokovu wake kwa watu wake, sio ni Mungu.
Yes.
Endelea kusoma.
He has commanded
His covenant forever,
his covenant forever.
ameamuru agano lake liwe la milele. Huyo ni Mungu. Endelea.
Holy, holy, holy,
Ati kwa hiyo jina moja la Mungu anaitwa.
holy,
Kwa hiyo ukisikia mtu akiitwa His Holiness, amekataa, amejifanya Mungu, amekataa Biblia. Endelea kusoma.
holy and reverend his name.
And is asante. Kumbe jina Reverend ni jina la nani?
La Mungu.
Achia pale. Kwa hivyo watu ambao wanajiita majina His Holiness na wengine wanajiita Reverend, haya ni majina ya nani?
Ni majina ya Mungu.
Haya ni majina ya Mungu. Sasa ningependa tuelewe ya kwamba shetani ameteka watu mpaka viongozi wa dini wanajiita majina Reverend. Reverend. Unasikia mtu anaitwa Reverend fulani, Reverend fulani. Ina maana ya kwamba kama kuna mtu anaitwa Reverend kwa kanisa lenu, nyinyi tayari mko na Mungu ndani ya kanisa. Badala ya kuheshimu Mungu wa mbinguni, mmeamua kupatia mwanadamu sifa za Mungu na kumwita jina la Mungu, jina Reverend. Wengine mtumishi, unajua anaitwa aje?
Yeah.
Wanaitwa Archbishop. Archbishop.
Ni kweli.
Hakuna kiongozi wa kanisa anafaa kuitwa Archbishop.
Ni kweli.
Hayuko.
Hakuna
Archbishop ni title ya Yesu.
mwenyewe
Yesu ndiye mkuu wa mabishop wote.
kabisa.
Msomaji, na ndio maana ukisoma Waefeso natumai 4 na mstari wake wa 11 utagundua vipawa ambavyo Mungu alipeana ndani ya kanisa lake.
Naam.
Hakuna yenye inaitwa Archbishop. Si usome hiyo andiko sikia, alafu nimalizie pale.
Kweli.
Hakuna yenye inaitwa Archbishop. Hii majina ya Archbishop ni ya watu kujigamba na kujiinua, ili waitwe majina makubwa makubwa, waheshimike. Wakiketi hivi kwa viti watu wanawaheshimu. Unaona? Na ni mwanadamu tu anaenda choo kama wewe, lakini akiketi kwa kanisa watu wanamuogopa. Msomaji, nipe habari alafu nimalize.
Waefeso
Nipe mstari Waefeso 4:11 inasema, soma.
4:11 Biblia inasema, naye aliyeshuka ndiye yeye. Oh, sorry.
11 ndio nataka msomaji.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Yesu alitoa wengine kuwa mitume, wanaitwa apostles.
Na wengine kuwa manabii,
Wengine wanaitwa prophets, manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
na akatoa evangelist, wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji
na wengine pastors ama wachungaji, na walimu teachers.
na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Tulia hapo. Umesikia jina reverend, umesikia padri, umesikia jina archbishop.
Hakuna, hakuna, hakuna
Hii majina viongozi wa dini wanajiita wametoa wapi?
majina ya Mungu.
Watatuambia. Sijui alisoma Biblia gani kawaambia hivyo. Waliamua kuchukua title za Mungu na kujiita majina ya Mungu ili waheshimiwe na watu kama Mungu. Unaona? Yesu alisema nyinyi wote mtakuwa ni ndugu, si kujiinua. Hii mambo ya kujiinua si ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu, ndio maana unaona mtumishi ukija katika kanisa la Mungu utapata hata mchungaji anaweza keti chini afundishwe, ahubiriwe.
Ndio, ni kweli.
Unaona? Anaweza. Lakini makanisa ya leo unapata pasta ndiye kila kitu. Pasta ndiye nabii, pasta ndiye reverend, pasta ndiye bishop, ndiye kufanya miujiza, ndiye kuombea watu, yaani yeye ndiye kila kitu kwa hiyo kanisa.
Bishop
Au wengine kwani vipawa vyao viko wapi? Mimi nashangaa.
kana kwamba yeye ndiye amepata vipaji.
Si hapa mtumishi, mimi Mungu ananijalia nafundisha unabii, na wewe ni mwalimu unafundisha habari za familia.
Ndio kabisa.
Si hapa kuna mwalimu anatufundisha Bible study, tuko na mchungaji anatufundisha sermon.
Ndio, ndio,
Si unaona vipawa zinatumika vizuri?
na vimegawiwa watu tofauti tofauti.
Ndani ya kanisa la Mungu nakuwa na vipawa tofauti tofauti, na ndio maana mtu yeyote akiingia ndani ya kanisa la Mungu lazima ataelewa Biblia na atafundisha Biblia.
Kweli.
Ndio maana watu huwa wanashangaa, huyu mtu ameenda kwa kanisa la hii kanisa, mbona amebadilika, ameanza kuhubiria watu, na kitambo hakuwa anahubiri. Sasa wapendwa, Mungu anataka tusije tukachukua sifa zake na heshima zake. Wacha sifa za Mungu, heshima za Mungu apewe Mungu na Mungu peke yake. Lakini kwa habari za watu ambao wanakubali mapokeo ya wanadamu, Mungu anataka tuepukane na mapokeo hayo. Tunaomba ndani ya moyo wako unajielewa, unaposikia neno la Mungu kisikia na kuchoma kitu unaweza kufanya tu ni kutubu, lakini makasiriko hayatakusaidia. Tunaomba. Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neno lako lenye uzima. Asante kwa sababu umezidi kutuonyesha vile shetani anazidi kuteka dunia. Akateka serikali ya kwanza ya Babeli, wakaleta ibada za sanamu na mambo mengine mengi. Wakaamua kuvunja amri yako ya pili ambayo inasema usichonge sanamu na usinamie sanamu. Ufalme wa pili wa Medi na Waajemi na ukaamua kuvunja amri ya kwanza yako Mungu, amri ambayo inasema tusiwe na miungu mingine ila wewe. Wanadamu wakataka kujiinua, wakataka kuabudiwa kama Mungu. Bwana, wengine wamechukua sifa na heshima zako. Bwana, tusaidie tuwe na kunyenyekea na kujishusha, ili Bwana utuinue kwa wakati ambao unafaa. Neema yako itoshe kila moja, maana unasema yeyote atakayejiinua ama atakayejikweza, atakayejiinua atarudishwa chini, lakini yule ambaye atajirudisha chini utamuinua, kama vile Yesu alinyenyekea akafa mpaka mauti ya msalaba, na hatimaye Yesu ukamuinua ukampatia utukufu mwingi na jina lipitao majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Bwana tusaidie tuwe wanyenyekevu, tusiwe na kujiinua ndani ya mioyo yetu, bali Bwana unyenyekevu wako uwe ndani ya mioyo yetu, maana ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikiza. Jina lako litukuzwe maishani mwa watu wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Tuwe na usiku mwema, alamsiki.
Basi siku ya kesho Mungu akitujalia tutakuja mahali papa hapa saa 9. Iwapo ungependa